Yes, kama kawaida siku zinasonga sana, ni Afro Pentagon na leo kama siku zingine maze, tunazidi tu kudhihirisha kwamba mayouth ni watu wenye wanajitambua na wanajituma in life. Leo hii tuko na mgeni, ningependa tu msikize mwanzo hadi mwisho, mkajue jinsi gani mayouth wanajituma huku nje in life. Ni aje mrembo?
Poa sana.
E, unaitwa nani?
Naitwa Hope Walomole.
Hope, kwa manufaa ya mafans wetu na watu wenye wanafuatilia channel yetu, leo ndo mgeni wetu na tungependa tu tuongee tu watu wakajua kwamba Hope si mtu tu hivi hivi, anajituma. Sijui Hope, wewe kwa maisha kila siku unajishughulisha na nini?
Okay, mimi ni student, nasoma Bungoma National Polytechnic Town Campus, nafanya beauty therapy and hairdressing. No.
Na mtu akisomea beauty therapy na hairdressing ana hustle hapa ama anashughulika na mambo yapi kwa maisha yake ya kumsaidia kujiletea mapato?
Okay, mtu akisomea, okay, mi naichukua kama career. So mtu akisomea beauty na hairdressing, number one anaweza jiemploy mwenyewe, unaweza fungua your own salon and spa. That is maybe unatengeneza watu nails, makeup, kusuka nywele, of which hiyo inaku enable at least kupata your pesa yako ya kila siku, umeona? So like mimi kama beauty therapist and hairdresser naweza fungua my own salon ama naweza andikwa in maybe one of the biggest spa or hata kama ni spa tu ndogo, but bora inani enable kupata my daily income.
Wow, hivyo ni vizuri sana. Na wewe kama youth unasoma, uko na matumaini kwamba utakuja ugraduate. Ukisha graduate, fomu ni gani ama mpangilio ni upi, ama unajipanga aje after graduation?
Okay, mimi personally nikisoma, yes, niko nayo matumaini ya kugraduate. So like my like kitu nafikiria like maybe after graduation naweza fungua my spa hata ikiwa ndogo, like naweza fungua my own spa, naweza anza hapo na kuwork hapo mimi mwenyewe, alafu ikikuwa kubwa naweza employ watu wenye wananisaidia.
Na nikiuliza tu, ni changamoto zipi zenyewe unapitia kwa masomo yako na maisha kila siku tu, ukizingatia kwamba yani kwa hiyo profession kama course yenye unasomea hii, na ukiwa shule, maisha ya shule, ni changamoto zipi zenyewe hupitia?
Okay. Challenges. Challenges number one ni okay, sahi the beauty industry is really flooded. Ile yenye like ukitembea tao unapata like kama ni hizo beauty shop and salons ziko all over, umeona? And challenge ya kwanza na beauty ni mtu akishapata client wake. For example, I have my salon. So like kuna jirani yangu pia ako na salon yake. So mtu akishapata client wake unakuta ni huyo client amefanya nini, like ni loyal. Anajuanga tu kuna mtu fulani anamsukanga ama kuna mtu fulani anamuundanga nails. So like kuconvince huyo client akuje kwako umpe service inakuwa ngumu. Alafu ukipata for example, naweza tumia Amenda Cuts. Kama huyo Amenda, yes, pia ni beauty therapist. So like ako na barber shop. So like ukipata kama ako na employees, like most of the clients wakienda hapo unasikia mtu anasema mi nitaka Amenda ninyoe, umeona? And maybe uko employed hapo na unalipwa on commission based. So like inakuwa ngumu we kupata job juu every client akikuja anapanga line angoje ule ameenda amnyoe. So hapo inakuwa the biggest challenge kwa hiyo industry.
Wow. Sasa dadangu, nimeona we ni yule youth mwenye unajituma na uko na mpangilio mzuri wa maisha. Sijui hii bidii yote na kujitolea, who is your role model in life? Kioo, mtu mwenye unaona kama kioo mwenye kufanya pia ujitume zaidi na kutaka kuwa na mafanikio makubwa kwa maisha.
Okay, mimi kwanza niko na role models kadhaa like wenye na look up to. Niko na number one role model ni Rihanna. Rihanna ako na hiyo nini Fenty products, like Anauza products za beauty and like ziko so much, like watu wanazitaka sana and the bei yake sasa iko juu. So like that's my number one role model. Number two ni Foina Beauty. At least yeye na look up to her. Alafu kuna Linda Jenna. Like she's a small girl na akona bidii pia, yeye ni beautician. Na look up to her na We Are Beauty and Feel Creative. Those.
Sasa siku kama ya leo, sisi wa appreciate the beautiful ladies wenye Mungu aliwaumba akaweka kwa hii dunia, na tumebahatika leo tumekutana na wewe, ndo mgeni wetu. Sisi hupenda tu ku appreciate like ladies, tunasema every lady in this world is beautiful. Yeah, ni ile tu si waambia ama wageni wetu, our ladies wenye tuna interview, unatembea tu kiasi juu mimi nimekuona, nimekaa nawe, mafans pia ukuone tu, tembea tu kiasi mpaka pale, alafu urudi na sisi tuendelee na interview yetu. Direct nataka tembea tu mpaka pale na unarudi, tunaendelea na interview. Mafans, she's beautiful. Mbele iko sawa, nyuma iko sawa. She's beautiful. Wow. Ha? Damu sasa nikiuliza tu, unajua mayouth wengi watu wanazidi kusema ama unasikia huku nje watu wanasema mayouth ni watu wenye hawajielewi, watu wenye hawana mpangilio. But wewe umedhihirisha kwamba unaweza jituma, uko shule unasoma na uko na malengo ya kufanikisha maisha yako ikuwe mazuri. Hatujui, unajua vile uko hivi ni pesa, maintenance. Sijui ni mfuko yako, wazazi, ama kuna boy child huku nje pia ameweka mkono anasema ai, huyu ni wangu. Eh?
Okay. Mimi personally ni nasoma na nafanya na like niko na part time hustle job, natengeneza nails na makeups mostly, na work na Colmax Photography na Timamo Photography Webuye. Alafu so like hiyo inani enable kupata my daily income. Alafu niko na my own beauty shop inaitwa Kidosho. We are located in Webuye but tunapanga kuhama kuja Bungoma. So like watu wakuje, you're all welcome. Alafu niko na kampenzi, siko single. Niko na kampenzi hapa. Like okay, my baby dad anaitwa Dan. So like yeye ndo ananisupport.
Uko na mtu na hata Mungu amewajalia mko na mtoto.
Mtoto, yes.
Wow. Hivyo si ni vizuri sana.
Yeah.
Si rahisi. Unajua mayouth wengi wanaogopa. Like unakuta mtu anasema, ah, mi kama mtu niko na yeye ndo wangu, kama siko na yeye si wangu. Na ukikuta mbele ya kamera watu wengi wanafuatilia, alafu wewe unasema uko na mtu, inaonyesha basi mnapendana sana.
Sana.
Ni ile tu sisi sasa tungependa tu tumu appreciate for being there in your life na tumwambie ashikilie hapo, kwa sababu ukikuta mayouth wenye wako loyal to each other na wanapendana ni kitu kizuri sana. Ni ile tu unaweza mpigia simu ama tumpigie tu tumu appreciate for being there in your life.
Maybe mpige.
Na sisi tunapenda tukiona watu wenye wanapendana wanaishi pamoja, mpenzi na mpenziwe, tunafurahi.
Hapo nirudi.
Tunafurahi kabisa.
Hello.
Hello.
Mambo baby.
Poa sana.
Ukoje?
Niko poa.
Sasa hapa eti Tuko fiti.
Ukoaje?
Kuna mwanahabari angependa kumsalimia.
Damian.
Ako fiti. Ona, kuna interview niko, so like kuna huyu like
Mwanahabari.
Mwanahabari anataka kugotea.
Ati kunigotea?
Eh,
Azinaje?
Like kukusalimia jameni.
Ni mwanahabari.
Yeah.
Ni sawa.
Yeah. Ni aje bro?
Poa sana.
Mi naitwa Afro Pentagon.
Unaitwa?
Afro Pentagon.
Eh.
Mi ni content creator tu, tuko na channel ya mayouth yenye sisi tu utafuta mayouth wale wenye wanajituma in life na wamefocus. Wanakuwa tu wanatoa testimony na kutia moyo mayouth wengine huku nje na kuonyeshana tu, yani mayouth ni watu wenye wanajielewa na wanajitambua in life. Sasa tumepatana na dadangu hapa hivi akiwa anatoka shule. Tukaongea na yeye sasa kwa interview zetu sisi, mtu una inspire tu mayouth na alafu tunaongelea social life kiasi. Na ametuambia yeye ni ako taken na ako na mtu wake na hata wako na familia. Unajua si rahisi bana, mademu huku nje wengi wanaficha status zao za relationships. Sasa ametufurahisha mpaka tukasema tu akupigie simu, yani tukupongeze tu for being the gentleman, kwa kukua kwa maisha yake na kusupport mtoto pia. Na mazee bro, uende ushikilie tu hapo hivyo bana, wewe ni role model na at least mayouth wengi watasoma kutoka kwako. So we appreciate you so much for being there in her life.
Thank you so much pia.
Tunashukuru.
At least.
Yeah. Aha.
At least Kama
Nakusikiza. Yes, unasema?
Nasema kama at least amefanya mpaka hivyo, mna pia nyinyi mnani appreciate.
Yes.
Nashukuru sana, nafurahia na napata nguvu na morale zaidi.
Unajua wengi wanasema hawana wapenzi, lakini yeye amesimama akasema mimi niko na mtu na tunapendana sana. Sasa hiyo ikatufurahisha tukasema hapana, mpigie tu simu sisi tumappreciate tu.
At least mpate proof.
Yes.
Ni ukweli hata mimi nampenda sana. Hata yeye mwenyewe anajua.
Kitambo akuja aseme hivyo lazima tu basi unamuonyesha mapenzi ya kweli.
Hiyo mapenzi ni ile serious kwa ajili. Kumekuwa na vitu zingine challenges zenye ni hardship, lakini tulisema ni love mbele.
Sisi tunawapongeza tu na tunaombea Mungu akuwe na nyinyi bana, muishi miaka hata kama ni 100 na
Amen.
Penzi lenu likuwa testimony kwa watu wengine huku nje wengi zaidi. Ndio bro.
Nashukuru sana man.
Hata pia sisi tunashukuru sana. Yes.
Nafurahia.
Ndio huyu hapa hivi.
Sawa sawa baby.
Wow. We ni testimony. We ni mfano mzuri ya wale mayouth wenye wenyewe wanaelewa maisha yao, wanajipanga na pia wanatambua kwamba wakati unajituma kimaisha, pia lazima tu ukuwe na mtu. Na ukiwa na mtu lazima ukuwe na mtu mmoja na mshikane na msonge hivyo. We really appreciate that.
Thank you.
Yeah. Sasa sijui wewe advice yako tu kwa mayouth, especially ma comrades, unaweza waambia nini tu mambo na maisha na kujituma in life?
Okay. Number one, advice yangu kwa comrades.
Advice tu waambie ukiface camera.
Okay. Advice yangu kwa comrades ni comrades, like mtu ukiwa uko shule, like yes, work hard, hiyo ni number one. Alafu like kuna pressure zinakuanga shule, tunaweza sema especially kwa girls, like girls unaona like kuna madem wanakladi sana kushinda wengine, so like unakuta dem amejituma kwa vitu kama masponyo, wababas. Aki hapana, hizo vitu zinafanyanga mtu a lose focus. So like kama uko shule na unaweza piga side hustle pia ni sawa, alafu pia watu wa accept penye wanatoka. Unajua pressure zinakuanga hapo campus sana, umeona? Ile yenye mtu anakuja juu mtu anaishi, huyu anaishi one bedroom, huyu anaishi bedsitter, huyu anaishi hostel, like mtu anataka ajicompare and that's not good. Alafu hiyo relationship part, kitoweo ni moja, so like mtu akule kitu moja, ugonjwa ziko sahi, so like comrades should take care. Sio hata comrades peke yake, youths at large, at least mtu akuwe atake care, piga mambo zako ukijijua, umeona? Alafu jua hali yako.
Aha. Maze, hata sitaongezea. Mgeni wetu amesema yote, na maze mfuatilie. Ni Afro Pentagon on YouTube, Subscribe.
Subscribe.
Na hivyo ndo sisi ukafunga. Safi.